Habari gani wanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Wema Sepetu hapa pamoja na Romy Jons.
Yep. RJZ DJ.
Inapoonekana Wema Sepetu hana shida kabisa na ndugu zake Diamond eti? Yaani ndugu zake na Diamond pia hawana shida na Wema.
Wote. Yeah, of course.
Kuanzia mama, Uncle Shamte, Romy Jons.
Wale hawanaga kinyongo. Unajua Wema Sepetu ni mwanamke ambaye amekuwa na Diamond na hajawahi kuwa na skendo yote ya kuweza kutukana labda leo wa kina Mama Dangote, Uncle Shamte. Kana nafasi yake kwenye ile familia, wanakapenda na wanakaheshimu, na kenyewe pia kanawapenda pia kanawaheshimu. Hakuna kwalo yoyote ambayo ashawahi kuingia, ashawahi kuongea kumtukana Diamond, akamwongea vibaya, akamwongea si Mama Dangote vibaya.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba
Ni dada fulani ambaye yuko kimya, wameachana lakini kapo kimya.
unataka kusema kwamba Zari nanili mzee wa shari sana.
Sijasema hayo mimi, hayo umeongea wewe. Mimi ninachoongea ni kwamba Wema Sepetu kwa nini anapendwa na kina Uncle Shamte wanamuongelea, Mama Dangote wanamuongelea, ametoka pale kwa Diamond, wameachana na hatujawahi kusikia skendo yoyote Wema Sepetu kafanya labda kumtukana Diamond.
Hawezi kusema,
Zari ashawahi kumtukana Mondi. Ashawahi kumtukana, anamuita huyo huyo si nini nini domo wenu si ashawahi kutukana, lakini sijawahi kuona sehemu
lakini domo ni tani sio tusi.
sasa sio tani hilo, ni tusi. Sasa mdomo si nini, domo lako kama nini nini.
Wakati umezaa naye.
Wakati umezaa naye manake anakuwa sio ushikaji. Hamisa ndo hivyo, yeye familia haimuelewi kabisa. Ni kwa sababu ya vitu kama vile mambo ya dawa, na yeye akatukana kwenye ujumbe lirefu sana.
Mwenyewe alishakatukana pia.
Kwa hiyo Wema lakini hanaga skendo yoyote, anakubalika nini.
Na Katanasha ila pia akajawahi.
Na Tanasha pia ni mdada ambaye anaweza kafanania na Wema Sepetu kwamba hawajawahi kuonekana anamtukana Mama Dangote. Ameandika hata caption ya kumtukana, wapo kimya, unajua zile. Kwa hiyo wana nafasi yao kubwa sana.
Sasa Wema Sepetu bwana, leo naona ni siku ya kupost video tu.
Okay.
Naona dada huyu anataka kuhama kutoka kwenye picha pa picha hadi kwenye video.
Anafurahia tu maisha, unajua siku moja moja au una enjoy mwenyewe, sema raha jipe mwenyewe, usingoje kupewa.
Yeah, ukisubiria kupewa ndugu yangu utachemka.
Kwa hiyo yeye kanajitahidi tu kuenjoy, though watu nakatukana, si mbaki mifupa, lakini hakajali, kanaendelea tu na mishe zake. Ni kaigizaji, kana pesa zake. Kwa hiyo msimchukulie poa Wema Sepetu. Wema Sepetu kwanza yule wana hela kwao bana. Unajua waga tu watu wanajisaulisha kama hawajui kinachoendelea, lakini kwao Wema Sepetu sio haba. Wako vizuri.
Kwao.
Kwao. Wako vizuri. Sio kwamba wale si nini hali ngumu, hapana, wako vizuri.
Kwa Wema sio kama kina sisi.
Ya Wema aweza kalingana na sisi.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo Wema kaweza kuiposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, akaandika kwamba anasemaje? Anasema kwamba vipi kuhusiana na Jumamosi yako bwana? Yangu mimi inaonekana bomba. Anasema like a bag of money, kwamba yangu mimi bwana inaonekana bomba kama begi la pesa.
Jumamosi ni vibe kama lote.
Ni vibe kama lote.
Katoto kana enjoy, lakini Wema mbona postigi hata mpenzi wake tukamuona. Hivi dada siku hizi ameshakuaje? Mwaka hadi mwaka unakata kumuona mpenzi wake inakuwa ni shughuli ndefu sana. Zamani watu walikuwa proud kwa posti wapenzi wao, lakini siku hizi mambo yamebadilika sana. Hawataki kuposti wapenzi wao jamani. Ni hatari.
Amna, unajua ukiposti sana, Wema alisema kwamba mahusiano yake kwa sasa hivi anataka yawe tofauti.
Okay.
Yaani mahusiano yake hataki yawe mahusiano ya mitandaoni tena.
Postiana postiana nini?
Kwa sababu anasema kwamba anajua hasara ya kuweka mpenzi wako mtandaoni. Mara nyingi hamjengi, mtakuwa mnabomoa tu. Kwa sababu unapoyaweka kule manake unataka Tanzania nzima iwe wawe ndo majaji wenu wa mahusiano yenu.
Ujue kwamba una mpenzi, okay?
Yeah. Kwa manake mtu hata kama ukiteleza kidogo na shangaa tayari ameshakuwa mazito. Lakini kama uoneshi manake wanashindwa kukuongelea kuhusiana na mahusiano ya mahusiano yako.
Mahusiano yako. Unakuta sometime hapo single, alafu wanakuwa watu wanaandika hizo caption za kwamba au akifanywa interview anasema kwamba unajua kuna watu wanaona aibu kuonekana, kwa mfano Wema ni star, ana jina kubwa, Hamisa ni star, alafu mfanyie interview aseme kwamba sina mpenzi.
Wataanza kumcheka huyu ameshaishiwa, watu wameshakuchoka, hauna upya, ndio maana unajua zile. Kwa hiyo inabidi tu useme
Hamna bwana, sio kwamba anajitunza kwanza, angalie nani wa kuna nini.
Aseme msanii kama mkubwa aseme kwamba hapana, sina mpenzi sasa hivi. Nipo.
Mbona Zuchu anasema gana mpenzi?
Kanaye yani sina mwanaume ambao naweza kusema kama ni wa kwangu, ila wale wa kwenda nenda date nini rudi, wale wenyewe wapo. Yani wale wa kudate mara wiki mbili mshazinguana napita hivi, yani sio kwamba official huyu ni mpenzi wangu, chochote kikitokea. Aidha unajua unaweza kuwa na mpenzi kwa sababu kwamba huyu mwanamke niliye naye chochote kitakachotokea hapo mbele mimi niko tayari. Aidha sime kumuoa mimi niko tayari. Sime kwamba si ni nini na mimba yako niko tayari kulea, yani ile ya hivyo. Huyo mpenzi ndo nani huyu mdada Zuchu hana, ila wale wa hivyo wakuja tu mahusiano mwezi miwili mitatu, baadaye kila mtu anachukua time yake.
Kwa hiyo unasema Wema hana mpenzi?
Hana, inabidi tu tufanye taratibu.
Romy Jons bwana akaja akasema kesho hiyo.
Unaenda wapi tena kesho?
Sijui.
Okay.
Huyu hapa akasema kwamba Wema Isaac Sepetu nakupenda sana wewe demu. Anasema tabasamu lako tu mimi hoi.
Akitabasamu tu.
Hoi huyu jamaa.
Nampenda sana kikweli. Inaonekana yuko serious na maisha. Yuko live na maisha.
Ila kupambana. Ila ni mdogo sana. Hawa kwa sababu hao mastago wanaangaliaga kwenye followers.
Followers sio kitu. Unajua siku hizi kwanza watu ma Instagram washakuwa ni fake fake tu na wenyewe yani. Kwa hiyo sisi ambao tunakuta na followers 10, 30 ndio tuko vizuri.
Ndio tunaela.
Kwa sababu hata muda wa kutumia Instagram unakuwa hauna, unaingia mara moja moja.
Sasa kwamba huyu ndiye Wema ninayemjua mimi sasa.
Ushakuwa wa moto.
Kwa sasa kwamba anasema kwamba Wema Sepetu nakupenda sana. Turudishie video, picha kila saa kila siku. Kwamba turushie video na picha kila saa kila siku. Tutafurahi sana. Kwa sasa kwamba na sasa hivi tuna followers milioni 8.9. Anasema msijifanye vipofu jamani, tunasonga mno.
8.9. Yuko moto. Kako vizuri sana. Zari yuko moto 9 point kama 5 hivi. Kwa hiyo anazidiwa Wema kama 600,000 hivi. Kumbe kumpata itakuwa ni changamoto sana. Itakuwa ni changamoto sana, sana.
Sasa kwamba I love you sister. Umeingia saa kwamba mchumba. Kwa saa kwamba bravo madam. Kwa saa kwamba sawa madam. Kwa saa kwamba wesa. Kwa saa kwamba nywele dada. Kwa saa kwamba anasemaje? Anasemaje dada Wema inshallah Allah umekuwa kwamba inshallah umekuwa mcute sana.
Anazidi kupendeza. Okay.
Kwa saa kwamba da we mdada mswiti. Umeingia saa kwamba madam boss kesho mama. Kwa saa kwamba Wema umekuwa sasa Wema. Tumemzoea kwamba tumemzoea ulikuwa umetulia sana huko Preti. Kwa saa kwamba wow Tanzania City hot. Kwa saa kwamba jamani you look so good. Kwa saa kwamba ila hako kamwili mimi sikaelewi kabisa na sihitaji kukaelewa. Kwa saa kwamba Shep Kinanda was a person. Ni maoni ya watu baadhi kwenye page ya Instagram ya Wema Sepetu baada ya kuposti hiyo video. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.